Basi ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza na kujifunza neno la Mungu. Jiandae sasa, chukua Biblia yako, sio simu. Nimesema nini? Biblia yako, chukua Biblia, lakini pia chukua mahali ambako utakao kwenda kuandika ujumbe wa siku ya leo, na tuweze kwenda pamoja, na peni ichukue sasa, maana haya ni mafundisho, sio mahubiri. Basi Mungu akubariki ambao ulio tayari kusikiliza. Mungu awabariki sana. Basi tunajifunza vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Nimesema Biblia kwa sababu naifundisha nini? Biblia. Sawa sawa. Nafundisha Biblia kama neno la Mungu. Kwa hiyo tunajifunza Biblia kama neno la Mungu, ndio maana nimeuliza wangapi wenye Biblia. Tunaangalia vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia, na katika Biblia yako hiyo viko vipindi 7 ambavyo vya uongozi wa Mungu, kuanzia kitabu kile cha Mwanzo mpaka kile kitabu cha Ufunuo. Na mpaka sasa tumeweza kuangalia vipindi vifuatavyo. Tumeweza kuangalia kipindi kile cha Mwanzo kinachoanza sura ya kwanza mpaka sura ya 11. Tukaangalia kile kipindi cha pili, kipindi cha uongozi wa mababa wa imani kinachoanza sura ya 11 mpaka Kutoka sura ya 18. Na tumeangalia kile kipindi cha tatu kinachosema kipindi cha uongozi wa sheria chini ya sheria, Kutoka sura ya 18:27, hicho kinakwenda mpaka kwenye Agano Jipya, Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 26. Tupo kwenye hiki kipindi cha uongozi wa sheria chini ya sheria. Hapa ndani kwenye kipindi hiki pia viko vipindi 7 ambavyo vinapatikana ndani ya uongozi wa sheria. Na mpaka sasa tumeweza kuangalia kipindi cha kwanza, uongozi wa sheria chini ya Musa, Kutoka 18:27 mpaka Kumbukumbu la Torati sura 20, sura 34:12. Na tunaangalia kile kipindi cha pili sasa, uongozi wa Yoshua chini ya sheria, wa Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka sura 24 ule mstari wa 33. Kwa tupo sasa kwenye kile kitabu cha Yoshua, ndicho ambacho tumekuwa tukikiangazia na kujifunza mambo mengi hapo kwenye kitabu cha Yoshua. Sasa uongozi wa Yoshua nao pia umegawanyika katika maeneo makuu yafuatayo. Mpaka sasa tumeweza kuona eneo la kwanza linaanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 6, inazungumzia habari ya kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Tukaangalia tupo kwenye ile eneo la pili linalosema mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi, inayoanza sura ya 13 ule mstari wa 7 mpaka sura ya 22:34. Kwa hiyo tupo kwenye hii sehemu ya pili, mgawanyo unaitwa mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi, mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi. Na hapa katika mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi tumeweza kuangalia sehemu ya kwanza, mgawanyo wa urithi mashariki ya mto Yordani. Hapo ndipo tulipoweza kuangalia mashariki ya mto Yordan, na hapo pia mgawanyo wa pili kwenye eneo hilo, mgawanyo wa urithi magharibi ya mto Yordani, na hapo mashariki kutoka sura ya 13:7 mpaka 33, na magharibi kutoka 14 mpaka Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 51. Na mpaka sasa tupo kwenye mgawanyo wa urithi eneo la magharibi, ambako tumeweza kuangalia sehemu ile ya kwanza A kutoka sura ya 14:1 mpaka 15. Tunaona hapa ombi la urithi wa Caleb. Caleb yeye binafsi, kumbuka kwamba urithi ulikuwa unagawanywa katika makabila, lakini Caleb aliwasilisha urithi, kuomba ombi la urithi peke yake. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye Caleb na Yoshua waliahidiwa na Mungu kupata kitu hicho, unaposoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 14. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba sasa, unaona sasa Caleb anajua kwamba yeye alistahili kupata ombi hilo na alipata hilo ombi la urithi. Na Na B yake tuliangalia wiki iliyopita pia kutoka 15 mpaka 17, 18. Hapa tumeweza kuangalia urithi wa uzao wa Yuda na Yusufu. Urithi wa uzao wa Yuda na Yusufu. Na leo tunaingia kwenye ile sehemu ya tatu katika mgawanyo wa urithi wa magharibi kutoka sura ya 18 ule mstari wa kwanza mpaka 19:51. Hapa tunakuta urithi wa Yoshua na makabila mengine yaliyosalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakachokuwa tukijifunza leo tutajifunza C na D, kwa maana ya kwamba tutajifunza C na tutakwenda kuangalia eneo la tatu sasa la mgawanyo. Tunamalizia kipengele hiki kwa kuangalia ule urithi wa Yoshua. Kumbuka kwamba mpaka hapa sasa ule urithi utakuwa unagawanywa na kuweza kumalizika 19:51. Leo tunakwenda kuangalia sasa makabila mengine yaliyosalia yaliwekwa wapi, lakini pia tunaona ule urithi wa Yoshua kama Caleb alivyoweza kupata ule urithi, unaona na Yoshua na yeye anakwenda kupata urithi sehemu yake. Na sasa ambako unapotakiwa kuandika sasa kuanzia hapa urithi wa Yoshua na makabila mengine yaliyosalia. Kuanzia hapa sasa anza kuandika notes zako tuweze kwenda pamoja. Na tuanze ile sehemu ya kwanza, kile kitabu cha Kutoka sura ya 18 1 mpaka 19:48. Hapa tunakuta urithi wa makabila saba yaliyosalia. Urithi wa makabila saba yaliyosalia. Kumbuka hapo kwenye kichwa kuna vitu viwili. Kwenye hicho kichwa kimeunganisha mambo mawili. Ya kwanza urithi wa Yoshua, na la pili makabila mengine yaliyosalia. Sawa sawa. Sasa ina maana hapa tunaanza kuangalia yale makabila saba kutokana na mpangilio wa kibibilia. Hapo nimeandika kutokana na namna ambavyo kiuandishi inaleta. Nikisema naanza makabila yaliyosalia na urithi wa Yoshua isingekaa vizuri. Sawa sawa. Lakini kiuhalisia katika mpangilio wa Biblia kutoka 18 mpaka 19:48 inazungumzia habari ya urithi wa makabila saba yaliyosalia. Na mambo gani yaliyopo hapa sasa? Hiki ninachokisema inabidi tu kikumbuke, hakitatokea pale kwenye notes board, kwa sababu nataka uende ukasome wewe mwenyewe kitabu cha Yoshua sura ya 18 mpaka 19:48. Sawa sawa. Sasa kitu gani kilichopo hapa katika Kutoka 18 mpaka 19:48? Kitu cha kwanza ambacho tunakutana nacho unapofungua Kutoka sura ile ya 18 ule mstari wa kwanza, unakutana na sanduku la agano. Unakutana sanduku la agano na hema ya kukutania na tuseme makao makuu ya kiuongozi yakihama kutoka mji wa Gilgali kwenda katika mji unaitwa Shilo. Sawa sawa. Kwa hiyo ndicho tunachokikuta kitu cha kwanza kwamba makao makuu yalihama. Kumbuka kipindi hicho makao makuu yalikuwa yanahama. Hata Daudi pia naye alihamisha makao makuu vile vile. Sawa sawa, kwenda kwenye mji wa Daudi. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili unakuta hicho kitu kinatokea. Kwa hiyo tunaona hapa sasa Yoshua anahamisha makao sasa makuu ya kiutawala, ya kiuongozi pamoja na kidini, yakitoka katika mji wa Gilgali. Ina maana yeye sasa ikulu yake inahamia katika mji wa Shilo. Na sasa inapohamia katika mji wa Shilo, na baada ya hapo sasa tunaona ule mgawanyo kuanzia mstari ule wa pili sasa mpaka ule mstari wa tatu sasa ndipo tunaona sasa ule mgawanyo unaanza kutokea baada ya makabila yale mawili na nusu ya mashariki ya Yordan pamoja na makabila ya Yuda, Efraim na nusu ya Manase kupata maeneo yao, ilibaki kazi ya kuwapatia makabila saba yaliyosalia. Unaposoma 18 mstari wa pili mpaka ule mstari wa tatu inaeleza kitu hicho. Na hivyo tunaona kwamba hivyo watu wakatumwa sasa. Ukisoma 9 10 unaona 18 4 5 8 9 10 unaona hivyo watu hao wakatumwa kwenda kuipeleleza nchi na kuweka mipaka. Baada ya hapo kura zikapigwa ili kuigawa nchi miongoni mwa hayo makabila saba yaliyosalia. Hivyo ndio kura zikapigwa sasa, ina maana hayo sasa makabila saba yaliyosalia yakapata sehemu yao. Lakini katika makabila hayo saba, kabila la Benjamin ambalo linaonekana likitajwa zaidi pale. Kumbuka Benjamin inatajwa kwa sababu ndio kabila ambalo ndio mtoto wa Mwisho special, sawa sawa. Huyu ndio mtoto wa mwisho wa Yakobo. Kwa hiyo Benjamin alikuwa wa kwanza kupokea sehemu yake, na walipewa sehemu ya kati ya Yuda na Yusufu, sawa sawa. Yuda na Yusufu. Kumbuka Yusufu ndio baba wa nani? Samahani, kuna Yusufu ndio kaka wa nani? Wa Benjamin, sawa sawa. Kwa hiyo kati ya Yuda na Yusufu, ukisoma 18 ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 21, kisha kufuatia makabila yaliyosalia kama Simeoni, Zabuloni, Isakari, Asheri, Naftali na Dani wakapewa zile sehemu, na unasoma 19:1 mpaka ule mstari wa 51. Bwana Yesu asifiwe. Kwa 18 inataja habari za Benjamin, lakini unapokuja kwenye 19 sasa ndipo ile makabila yaliyosalia sasa wanapata sehemu ya urithi wao. Sasa unaweza kuona kwa nini haya makabila yalicheleweshwa kupewa ile sehemu yao. Ukisoma katika Biblia hiyo, sababu za kuchelewa kupewa mapema zile miliki zao ilikuwa ni kutokana na ulegevu. Ukisoma 18, kutoka ile 18 unaweza kuona ilikuwa shida ni ulegevu wao. Unaona Yoshua akiongea nao. Ukisoma 18:3, Yoshua anasema, Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Maana yake tayari walikwisha pewa, lakini kwa sababu ya ulegevu walifika hatua wakashindwa kupata kwa wakati wake. Unaona makabila mengine yakiwa yanaendelea kumiliki, yakiwa yanakula mema ya nchi, lakini hawa wakawa bado. Sasa kuna fundisho gani katika mgawanyo haya makabila saba? Tunajifunza nini? Kikubwa sana tunachojifunza ni lile tatizo la kuchelewa kupata milki yao, kama nilivyosema ulegevu. Na hapa nimesema fundisho kwamba ulegevu kikwazo kikubwa cha kumiliki urithi wetu. Na sisi pia kama wana wa kizazi kipya au wana wa agano jipya tunaweza kuona kwamba Mungu amekwisha tupa miliki zetu. Amina wapendwa, eh? Unaposoma kwenye Biblia kuanzia Agano la Kale unakuta kuna ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Na Mungu anasema yeye Mungu anaikuza ahadi yake kuliko nini? Kuliko jina lake. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu amekwisha tuahidi. Ameahidi baraka juu ya maisha yetu. Ameahidi uponyaji juu ya habari ya maisha yetu. Lakini kikwazo kikubwa cha sisi kupokea, kuto kuona zile baraka, kuto kuona ule urithi wetu ambao Mungu ametuachia sisi kama watoto wake, maana yake ni kwa sababu ya tatizo la ulegevu, kama ambavyo nilivyosoma katika Yoshua 18 ule mstari wa 3. Unaposoma Mithali 10 ule mstari wa 4, Mithali 10:4 inasema atendaye mambo kwa mkono wa ulegevu huwa maskini. Maana kwamba kumbe ulegevu ndio chanzo kikubwa kinachotufanya tushindwe kuendelea. Amina. Unaposema ulegevu maana yake ni uvivu. Ulegevu ndio chanzo kikubwa kinachotushinda sisi kuweza kuendelea. Na hicho ndio kilikuwa chanzo cha haya makabila kuto kumiliki. Mfano tu ukiangalia Waasheri, hao Waasheri ni miongoni mwa makabila 7 ambayo hawakumiliki mapema. Unaposoma ile kitabu sura 19 24 mpaka 34 mpaka 31, unaona ule mgawanyo wa maeneo ya kumiliki. Na watu hawa wanagawanywa, wanapewa miliki yao Waasheri. Lakini kwa sababu lile lile la uvivu, watu hao walishindwa kuteka nchi hiyo, wakapaswa kuridhika kuishi katika eneo dogo. Wakati wako unaweza kwenda kusoma Waamuzi sura ile ya kwanza mstari wa 31 mpaka 30 na ngapi? 32. Maana hao waamuzi walijikuta basi wanaridhika sasa kukaa katika shida. Sometimes tunaridhika kukaa katika hali ya kimaskini ni kwa sababu ya uvivu. Mwambie jirani yako, acha uvivu. Ni kwa sababu ya ulegevu, ni kwa sababu ya uvivu. Hao Waasheri walijikuta wanashindwa kuchukua maeneo yao, wamekwisha pewa maeneo ya kutosha kabisa. Kutoka 19:24 inaeleza maeneo yenye upana wa kutosha kabisa, lakini hao Waasheri walishindwa kumiliki ardhi, walishindwa kupewa, ni kwa sababu walijikuta hatua Tusaidie waamini kutoridhika. Waamini tunaridhika katika hali ya umaskini kwa sababu ya uvivu. Semina nyingi za ujasiriamali zinapita, lakini watu hawanashindwa kufanya. Watu ni wavivu katika kutenda. Ndani hapa kanisani mpaka kuna vikoba viko hapa, mtu asichukua mtaji kazungushe, lakini uvivu ndicho chanzo kikubwa ambacho kinawafanya watu wa Mungu washindwe hata kumtumikia Mungu kanisani. Tunapitisha changizo za ujenzi, watu wanasema hawana pesa, lakini shida ni nini? Ni uvivu. Mwambie jirani yako acha uvivu. Mwambie pambana, acha uvivu. Ukitaka kupata miliki yako, ukitaka kupata chochote kile, hebu fanya kazi kwa bidii, tekeleza kwa bidii. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa maongezeko. Ili maongezeko yatokee katika maisha yako, yanakutaka uwe na bidii. Ukiacha bidii, nataka nikwambie hii slogan ya maongezeko utaisikia watu wengine ikitokea, kwako wewe hapana. Unaposoma Mithali 6:9 inasema, ewe mvivu utalala hata lini? Sawa sawa. Ehe, wewe mvivu utalala hata lini? Utalala mpaka lini? Ondoka. Anasema utaondoka lini katika usingizi wako? Kwa hiyo kumbe, hebu tuache uvivu. Acha uvivu. Mwambie jirani yako acha uvivu. Kwa hiyo unaweza kuona haya makabila yalishindwa, yaani walishindwa wakajikuta anaridhika. Tunaridhika na hali ya umaskini. Wakati mwingine tunajihubiria, tunajiridhisha labda ndio Mungu ametua. Hapana, Mungu ametuahidia baraka. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako Mungu amekuahidia baraka. Ndugu yangu, kwa hiyo nataka nikwambie unachotaka ni kuzichukua hizo baraka. Unachotaka ni kuziteka hizo baraka. Kuna fursa nyingi ya kuziteka baraka. Kinachosumbua ni nini? Uvivu. Mwambie jirani yako acha ulegevu. Kwa hilo ndio tunajifunza kwenye yale makabila saba ambayo hayakumiliki, na tunaona Yoshua anawaambia nyinyi ni kwa sababu ya ulegevu wenu. Sawa sawa, ni kwa sababu ya ulegevu wenu. Mbona wenzenu wamemiliki? Mbona wenzenu wamechukua? Sawa sawa, acheni ulegevu. Unaona Yoshua anawaambia. Twende kwenye eneo la pili hapa ambao lipo, nimesema cha la kwanza makabila mengine yaliyosalia, la pili nimesema urithi wa Yoshua. Urithi wa Yoshua. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza katika urithi wa Yoshua. Urithi wa Yoshua tunaona sura 19 ule mstari wa 49 mpaka ule mstari wa 51. Sura ya 19 49 mpaka 51. 49 19 49 mpaka 51 inazungumza juu habari ya urithi wa Yoshua. Haya maandiko ya kwanza yako hapa kwa makosa, lakini yenyewe ni urithi wa Yoshua, sura ya 19 mstari wa 49 mpaka 51. Hapa kuna kitu gani? Hapa tunaona makabila yote yalipokuwa mahali pao, ulikuwa ni wakati wa Yoshua sasa kupewa sehemu ya nchi. Na walimpa nchi aliyouomba unaitwa Timnath Sela katika nchi ya vilima vya Ephraim. Kwa hiyo tunaona Yoshua sasa anapewa sehemu yake ya urithi wake. Yeye kama Yoshua sasa unaona anapewa, lakini anapewa wakati gani? Baada ya makale waliokuwa walegevu. Maana ilibidi isubirie mpaka hao waliokuwa walegevu wapewe. Anakuja kupewa Yoshua mwishoni. Na tunaona Yoshua hakujionyesha tu kwamba hana ubinafsi kwa kuomba urithi wake baada ya wengine wote. Jina la urithi wake Timnath Sela, hili lina maana, ina maana sehemu, ili maana ya neno hili Timnath Sela, hilo eneo maana yake sehemu iliyosalia. Ina maana Yoshua alipata ile sehemu iliyofanya nini? Iliyokuwa imesalia. Nasema ni jambo la maana kwamba Caleb alikuwa wa kwanza katika kabila lake kupokea urithi, lakini hapa tunamuona sasa Yoshua hakuwa wa mwisho tu katika kabila lake kupokea urithi, bali alikuwa wa mwisho katika makabila yote. Kwa hiyo tunaona makabila yote yakiwa yamepewa, na ukisoma 14:6 mpaka 13, lakini pia ukasoma 19:49, Biblia inasema haya. Kwa wakati wako na kusii uende ukasome 14:6 mpaka 13, lakini pia ukasome 19:49 inazungumza hivyo. Sasa hapa tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kitu gani kutokana na Yoshua? Fundisho lake ni lipi? Kwamba hapa tunaona, tunajifunza kwamba Yoshua kiongozi bora wa mfano. Yoshua anatokea hapa kama kiongozi bora wa mfano katika haya ambayo tunayaona katika kupewa urithi dakika ya mwisho, akiwa mwisho katika mazingira hayo, na pamoja na uongozi wake tunaona yeye akiwa ni kiongozi bora wa nini? Wa mfano. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze. Sasa ziko sababu zifuatazo ambazo zimenipelekea kumwita Yoshua kuwa kiongozi bora wa mfano. Sababu ya kwanza tunaona aligawa ardhi yote sawa na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza, Yoshua aligawa ardhi sawa na maelekezo ya Mungu. Aligawa ardhi sawa na maelekezo ya Mungu. Ukisoma Yoshua sura ya 14 ule mstari wa 5 unasema vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa, hao wana wa Israeli walifanya vivyo hivyo, nao wakaigawanya hiyo nchi. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona Yoshua alifanya utumishi wake, uongozi wake chini ya maelekezo ya Mungu. Sasa hapa tuna fundisho kubwa sisi viongozi wa kanisa la sasa, sisi viongozi wa kusimamia maeneo mbalimbali. Hapa kuna kiongozi, hata mwana anasema hapa mimi ni kiongozi. Kuna viongozi wachungaji wasaidizi, kuna viongozi ambao mashemasi mko mahali hapa, kuna viongozi wazee wa kanisa, kuna viongozi katika familia. Sawa sawa. Tunajifunza kitu kikubwa sana kwa Yoshua kwamba uongozi ni dhamana tu, hivyo tunapaswa kufanya kama Mungu anavyotaka, si kwa mapenzi yetu. Amina. Tunapaswa kufanya kama vile Mungu anafanya nini? Anavyotaka. Mwambie jirani yako, fanya kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo tunaona hapa Yoshua anagawa kwa maelekezo, na hapa tunaona Yoshua 14:5 inathibitisha kama vile Mungu alivyotaka, kama vile Mungu alivyoagiza, alivyoamuru, ndicho walichokifanya. Kutoka 14 ule mstari wa 5 unaeleza hivyo. Jambo la pili ambalo linafanya tuone kwamba Yoshua ni kiongozi wa mfano ni kwamba aligawa ardhi ya urithi kwa kushirikisha watu wengine. Kwa hiyo tunaona Yoshua anagawa ile ardhi ya urithi lakini akishirikisha watu wengine. Unajua, kama kiongozi mkuu alikuwa na nafasi ya kufanya yeye peke yake. Halo? Alikuwa na nafasi yeye kukaa ofisini, anaambia wewe Yuda kaa pale, Ephraim kaa pale, Dani kaa pale, Simeon kaa pale, sawa sawa. Lakini unaona Yoshua anafanya hilo jambo sio peke yake. Na hii tunaona kuna Yoshua sura ile ya 14 ule mstari wa kwanza na 19:51. Unaposoma 14:1 inasema, kisha hizi ndizo nchi ambazo wana wa Israeli walizitoa katika nchi ya Kanaani, ambazo Eleazari kuhani. Unaona hapa kuna mtu anaitwa Eleazari nani? Kuhani. Ndio alikuwa pale kwenye ile panel ya kugawa. Sasa Eleazari kuhani, wa pili Yoshua mwenyewe mwana wa Nuni, wa tatu vichwa vya nyumba za mababa za Israeli. Maana kwamba wale kila mababa walikuwa na mwakilishi wao, sawa sawa. Ina maana ukiwaacha hao watatu, ile timu ilikuwa na watu 12 wengine tena, sawa sawa. Kwa hiyo 12 jumlisha 3 ikafanya hii panel ya kugawa iwe na watu 15 ambao walikuwa wanafanya kazi ya kupiga kura na uamuzi wa kufanya nini? Wa kugawa. Amina wapendwa. Hapa tunajifunza uongozi shirikishi, kwamba wewe unapokuwa kiongozi hupasi kujifungia, nimesema hapa kama mganga wa kienyeji. Unapaswa shirikisha wengine, sawa sawa. Unaposhirikisha wengine, maana yake kwanza itakuwezesha kufanya kazi kwa weledi zaidi. Utafanya kazi vizuri zaidi unapoongeza mawazo ya watu wengine. Ndio maana ndani ya kanisa wako wazee wa kanisa, ndani ya kanisa wako wachungaji wasaidizi. Yaani hao wote wako pale kwa ajili ya kumsaidia nani? Mchungaji kiongozi. Sasa huyu mchungaji kiongozi, nikiamua kama mchungaji kiongozi nifanye peke yangu, naweza Wa siku ile kazi haitakuwa sawa sawa, lakini pia najikuta naingia kwenye lawama nyingi, sawa sawa. Kwa maana yake kama kiongozi, Yoshua alionyesha mfano. Kama kiongozi hupasi kufanya vitu peke yako. Shirikisha watu walio chini yako, shirikisha viongozi wengine katika maamuzi, shirikisha katika familia yako. Wewe ni kiongozi, baba katika familia, usiamue tu kufanya, shirikisha watu wengine, sawa sawa. Shirikisha watoto wako, shirikisha mke wako, sawa sawa, katika kufanya maamuzi. Usifanye vitu peke yako. Sasa tuna mifano, hata asubuhi nilitoa. Tunamwona mfano wa kwanza ni Musa. Unaposoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 18 ule mstari wa 13 na ukiendelea pale mpaka ule mstari mpaka ile mstari wa 25, unaona Kutoka alikuwa akifanya kazi, Musa alikuwa akifanya yeye peke yake, amejifungia, yuko pale anafanya maamuzi peke yake. Kwa hiyo anaamua watu peke yake. Alijikuta anaamua watu kutoka asubuhi mpaka saa 8 za usiku, mpaka mkwewe Yethro akamwambia Musa, utajiua, unajiumiza. Sawa sawa, kwa nini unafanya peke yako? Hebu chagua watu watakaye kusaidia ili ushirikiane nao katika uongozi. Sawa sawa, chagua watu watakaosimamia. Na ndipo sasa Musa akachagua watu. Ule mstari wa 25 tunaona akitekeleza kuchagua na kazi ikawa nyepesi. Kwa hiyo tunapokuwa na uongozi shirikishi, tunafanya kazi ya Mungu iwe nyepesi. Tunafanya ile kazi ya uongozi iwe nini? Nyepesi. Wewe ni kiongozi katika shirika lolote, maana hata kanisani tuna watu kwa viongozi kwenye mashirika huko. Wewe ni kiongozi katika shirika fulani, usifanye maamuzi peke yako, shirikisha watu wengine, uwe na uongozi shirikishi. Mfano mwingine tunaona kwenye Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume unaona hawa mitume nao vile vile, hawa na wenyewe walikuwa na ubinafsi wa kufanya maamuzi wao wenyewe, hawaamini watu wengine kama wanaweza. Wanaona kwa sababu sisi tulikuwa na Yesu tutaamua wenyewe. Kwa hiyo wakawa wanaamua wenyewe. Unapofika kwenye ile sura ya 6 ndipo unaona matokeo ya wao kuwa waamuzi wenyewe, ambacho unaona Yoshua alikiepuka hicho. Sawa sawa. Unaona kitu gani kinatokea pale? Unaona manunguniko yanaingia, maana kazi inawashinda sasa. Manunguniko sasa yanaingia, watu wanaanza kuwalaumu, kunungunika kwamba hawaridhiki, wanapunjwa. Unaona wajane wananungunika, huku wananungunika, mwisho wanasema sasa hii kazi tusiendelee kuifanya, ngoja tuchague watu wengine waliojaa Roho Mtakatifu ili watusaidie kusimamia haya. Sisi tusimamie kwenye madhabahu, tuache hawa wasimamie. Tunaona wakina Stefano wanachaguliwa wakiendelea kufanya kazi hiyo, tuko sawa sawa, wanachaguliwa na watu wengine, lakini hilo ni fundisho kwao. Usijifungie chumbani na kufanya uongozi wewe peke yako kama mganga wa kienyeji. Unajua mganga wa kienyeji wanafanya peke yao. Muulize jirani yako, wewe ni mganga wa kienyeji? Wewe mwenyekiti wa CA unaamua peke yako. Wewe mwenyekiti wa WK usifanye peke yako, shirikisha. Amina wapendwa, lazima uwe na uongozi shirikishi. Unaona Yoshua alikuwa na panel, walikuwa 15 ukihesabia pale, ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuamua. Vinginevyo Yoshua angefanya yeye peke yake. Na kwa mamlaka si ndio alikuwa amepewa, angefanya yeye peke yake. Lakini tunaona hii ni sifa ya kiongozi bora wa mfano. Lakini sifa ya tatu, huyu mtu alisubiri kupewa kile kilichomstahili kukipata. Sifa ya tatu ya Yoshua kama kiongozi bora, tunaona Yoshua alisubiri kupewa kile kilichomstahili kukipata. Unaona kwa nini? Unaona Yoshua kama kiongozi mwenye mamlaka alikuwa anaweza akasema haya, pale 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 patakuwa pa kwangu. Halo? Yaani pale pale. Hapa akachagua eneo zuri, bonde zuri. Hapa kwenye bonde lenye rutuba, hapa ni pango, asiingie mtu hapa. Na ni kweli kama kiongozi alikuwa na mamlaka hayo. Lakini unaona Yoshua kwa sifa ya kiongozi bora alisubiri, sawa sawa, mpaka alipopewa kilicho chake, hakujichukulia. Unaposoma Yoshua 19:49, nataka tuangalie pale 19:49 inasemaje? Kisha wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao. Sawa sawa. Kwa tunaona alipewa, hakujichukulia. Halo? Alipewa, hakujichukulia. Kwa hiyo hakutwaa urithi.
Kimabavu. Hakujichagulia miliki ya ardhi kubwa, alipewa iliyo, Biblia inasema alipewa ile iliyosalia. Nimekwambia kwa mujibu wa jina la Timnath Sera, maana yake ni eneo lililofanya nini? Lililosalia. Kwa hiyo ina maana alipewa eneo lililosalia. Sasa tujiulize kama viongozi, inapokuja kwenye maslahi huwa tunasimama vipi? Halo? Wewe ni afisa ardhi, unagawa ardhi. Hivi kweli huwa unagawa kwa wengine afu unakuwa mwisho unasubiri kupewa? Halo? Tuko sawa sawa? Kwa unaweza kuona Yoshua alikuwa kiongozi wa mfano. Yeye alihakikisha anasimamia maadili ya kiuongozi. Hakujichukulia, alisubiri. Kumbuka kwamba na yeye walimpigia kura vile vile, wakaamua vile vile na wakampatia vile vile kwa haki sawa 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 na watu wengine. Wala hakusema mimi ndio Yoshua mwana wa Nuni, mimi ndio kiongozi mkuu, nachukua, kama ambavyo watu wengi wanasema mimi nachukua, najichukulia. Nataka niseme huo ndio uongozi. Haleluya wapendwa. Huo ndio nini? Uongozi. Mimi hapa ni mchungaji hapa. Hata siku moja siwezi kwenda nikajichukulia sadaka nikasema sasa kuanzia leo nachukua. Halo? Ndasubiri. Katibu wa kanisa hapa unasubiri watakachokupa utakichukua. Na hata siku moja sijawahi kulalamika kwamba mmenipa kidogo. Nimewahi kulalamika? Kuna wakati hakipo, dada tulia. Kikiwepo nachukua. Hiyo ndio sifa ya uongozi. Subiri mpaka upewe. Mwambie jirani yako, subiri mpaka upewe. Huwa nasikia wachungaji wengine wanalalamika, unaona mimi wameninyima, angalia mpaka sasa. Mimi silalamiki. Wakinipa nasema jina la Bwana libarikiwe. Wasiponipa nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasubiri mpaka nipewe. Lakini mimi ndio na mamlaka hapa. Ndio mchungaji kiongozi. Nikisema maboksi yote haya pelekeni wapi? Ofisini kwangu. Alafu nafungua, nachagua manoti ya nyekundu nyekundu zile naweka mfukoni. Nilishaona mchungaji mmoja wa Kenya anafanya hivyo. Anasema leta zote, akishachukua zote, mimi ndio mchungaji, leta zote. Anachukua nyekundu nyekundu zote anaweka hapo, yale magwaragwara, haya chukueni hizo. Huo sio uongozi. Haleluya. Sasa na wewe kama kiongozi kwenye familia, subiri mpaka upewe. Na wewe kama ni kiongozi katika eneo lile, subiri mpaka upewe. Yoshua anaonyesha kama kiongozi wa mfano. Jamani, tunamkubali tunamkataa Yoshua? Ukisoma 19:49 ambaye ndio ina 19:49 tunaona hiyo. Ukienda pia jambo la nne, hiyo ilikuwa sifa ya ngapi? Ya tatu. Sifa ya nne tunakuta kwenye 49 hiyo hiyo, alikuwa mtu wa mwisho kupokea urithi wake. Tuko sawa sawa? Hii ndio ni sifa kubwa sana. Alikuwa mtu wa mwisho kupokea ule urithi wake. Yoshua unamwona akiwa mtu wa mwisho, na hii unaona kwenye 19:49 hiyo hiyo 19:49 nasema basi wakamaliza hiyo kazi yao ya kuigawanya nchi iwe urithi kwa kuandama mipaka yake. Unaona? Kwa hiyo wamemaliza, alafu sasa mwisho kabisa ndipo sema kisha wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao. Kwa hiyo unaweza kuona kama kiongozi, huo ni mfano wa kuiga. Si unajua viongozi huwa tunachagua nini? Hata wazazi nyumbani, baba huwa anachagua zile nyama kubwa kubwa anasogeza pembeni, haya maana nyingine endeleeni. Sasa Yoshua hakufanya, Yoshua hakuchagua nyama akasogeza kwake. Yaani yeye alisubiri mpaka mwisho na akawa wa mwisho, wote wakachukua na yeye akawa wa mwisho. Yoshua ni kiongozi wa mfano. Hebu Mungu atusaidie tunapopata dhana ya uongozi, lazima hivyo. Maana yake ni nini? Yoshua hakuwa kiongozi mwenye roho ya ubinafsi. Viongozi wengi wa nyakati za sasa ni wabinafsi. Mwambie jirani yako, acha ubinafsi. Mwambie tena, acha ubinafsi. Yaani hiyo ndio message inaingia hivyo hivyo. Kwa sasa, yaani ndio message send ndio inaingia hivyo hivyo. Viongozi wengi ni wabinafsi. Maana tunataka vitu vizuri vyote sisi, tunataka hiki sisi, unataka hiki sisi. Hapana, embu subiri uwe wa mwisho baada ya watoto wako kuchukua. Maana Biblia, hata Biblia yenyewe inasema wazazi ndio wanatafuta vitu kwa ajili ya watoto wao, sio watoto kwa ajili ya nini? Ya wazazi wao. Wazazi wanawekea akiba watoto wao, sio watoto kuwawekea akiba nini?
Paulo anaandika kwenye Wakorintho pale. Sasa lakini sasa twende kwenye jambo lingine la tatu. Sasa kumbuka hapo tulianza na ya kwanza. Ya kwanza nataka niwakumbushe ili usipotee njiani. Ya kwanza hapa kumbuka tunaangalia ule mgawanyo wa ardhi pale. Tumeona ya kwanza tumeangalia mgawanyo wa mashariki, tukaangalia ya pili mgawanyo wa nini? Wa magharibi. Mpaka tulipoishia ni mgawanyo wa eneo la magharibi. Sawa sawa. Sasa tunakwenda eneo la tatu, inaitwa mgawanyo maalum la urithi. Sura 20 mstari wa kwanza mpaka sura 21 ule mstari wa 45. Hapo kuna mambo mengi ya kujifunza. Na hata hivyo leo tutachukua moja tu pengine la kuangalia, ambayo unaweza kuona kuna vitu vingi sana ambavyo tunapaswa kujifunza. Mgawanyo maalum wa urithi. Sasa mgawanyo huu wa urithi, sura ya 20 ule mstari wa kwanza mpaka 21:45, kuna maeneo fulani yafuatayo ya kugawanya. Leo tutaangalia sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Sura 20 ina mistari 9, sawa sawa. Ina mistari 9 tu peke yake, na hapa tunaona ikieleza juu habari ya miji sita ya makimbilio. Miji sita ya makimbilio. Mistari hii inataja habari ya miji sita ya makimbilio. Ina maana baada ya kugawa ile ardhi, sasa walitakiwa kila kabila waweze, baadhi ya makabila watoe baadhi ya miji kuitenga iwe maalum kwa ajili ya makimbilio. Amina, eh? Alitakiwa baadhi ya miji, baadhi ya makabila watoe hivyo. Nasema Mungu aliamuru itengwe miji sita ya makimbilio kwa kusudi ya kuwakinga wale watakaokuwa wameua pasipo kukusudia. Ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 unaeleza hivyo kwamba ilitengwa, Mungu alikuwa ameamuru. Unaposoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 unaona Mungu akiwa ameamuru. Nisome ule mstari wa kwanza, unasema hivi: kisha Bwana akanena na Yoshua na kumwambia, nena na wewe na watu wa Israeli uwaambie haya, toeni hiyo miji ya makimbilio ambayo naliwaambia habari zake kwa mkono wa Musa. Sasa mkono wa Musa tunauona wapi? Kwenye Hesabu 35 ule mstari wa 11. Amina pendwa. Hesabu 35 ule mstari wa 11 ndicho ambacho hapa Mungu anarifaa kwamba anamwambia Yoshua kama alivyonena na Musa. Kwenye Hesabu kiongozi alikuwa ni Musa. Ukisoma hapo kwenye Hesabu anasema ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia. Maana yake ni nini? Hii miji ilitengwa maalum pale ambapo mtu ambaye amepata tatizo la kuua kama nilivyosema pasipo kukusudia, kama akifanikiwa kuingia katika miji hiyo alikuwa salama dhidi ya mtu ambaye angetaka kulipiza kisasi juu yake. Sawa sawa. Ina maana ilikuwa ni mji ambao ukiingia pale mlipizaji wa kisasi kwa ajili yako alikuwa hawezi kuingia kwenye huo mji. Sawa sawa. Ili unakuwa nini? Salama. Lakini pia miji hiyo ukisoma mstari ule wa 5 unaeleza hivyo. Mstari ule wa 5 unaeleza hivyo. Unaposoma ule mstari wa 6 inaeleza kwamba miji hiyo pia ilitumika kama hifadhi kwa watu ya mauaji. Sawa sawa. Kwamba mtu ameua Na baada ya kuua, kwa sababu unajua mtu unapokuwa umeua na ukaua ndugu wa mtu, mtu anakuwa na hasira. Hiyo umekusudia, huyo wewe hujakusudia. Sasa wakati unaposubiri hukumu yako itokee, basi watu walikimbilia kwenye miji hii, na ukikaa pale hukumu itakapopita, kama utaonekana wewe ni mkosaji, utarudishwa huko uliko toka. Kama ni adhabu ikakukute huko. Sawa sawa. Kama itaonekana huna kosa, utabaki pale kwa muda mrefu kama sehemu ya kukuhifadhi kupona. Ule mstari wa 6. Sasa unaposoma ule mstari wa 7 mpaka wa 9, sasa mstari wa 7 mpaka wa 9, sasa hapa inataja orodha ya miji hiyo ambayo ilitakiwa kuwa mahali pa kufikika. Kwa hiyo sifa mojawapo ya miji hiyo ilikuwa ni mahali pa kufika. Kwa nini inaweka hivyo? Kwa sababu mtu anapokimbizwa anatakiwa afike upesi, sawa sawa, kwa sababu anaweza akauawa wapi? Njiani, sawa sawa. Kwa hiyo ilibidi pale hiyo ni sehemu ambayo ni rahisi kufikika na kuingilika, ili mtu aweze kuokoa Maana yake inawakilisha upekee na usalama katika miji hiyo. Ina maana unapoangalia, inawezekana umekuwa unasoma tu hayo majina, ukienda ukasoma. Leo nataka nikufungue kitu kingine ambacho kitakusaidia ukienda kusoma sasa. Tuko sawa sawa? Unajua kuna watu wengine miji huwa inachosha kusoma. Unajikuta mtu mwingine anaruka na kuruka. Sasa hapa Yesu yeye kama mji wa makimbilio katika Agano Jipya. Sawa sawa? Katika Agano Jipya kwetu sisi tuliookoka, mji wetu wa makimbilio kwa wanadamu wote, mji wetu wa makimbilio ni Yesu Kristo, kama vile ilivyo kwenye Yoshua sura ya 20 7 mpaka 19, walitakiwa watu wakimbilie huko, na sisi tunapaswa kukimbilia kwa nani? Kwa Yesu. Unaposoma mwandishi wa Ibrania sura ya 6:18 anataja habari kwamba yeye ndiyo kimbilio letu. Lakini ukasoma Mithali 18 ule mstari wa 10, Mithali 18 mstari wa 10 unasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa nini? Salama. Sawa sawa. Yeye ndiyo ngome imara. Yaani Yesu ni ngome imara, na mwenye haki anapoikimbilia anakuwa nini? Salama. Ukitaka salama, kimbilia kwa Yesu. Mshike mkono jirani yako, ukitaka salama kimbilia kwa Yesu. Mwambie tena, kimbilia kwa Yesu. Natamani watu tulielewe hili somo. Tukilielewa hili somo utakipenda kitabu cha Yoshua. Inawezekana umekuwa ukikisoma hujakielewa, lakini ukasoma sasa ni kitamu sana, utakipenda sana. Inawezekana ulikuwa unasoma majina ya mji, unaona miji tu, unasema majina, unaruka, inanipotezea muda, ngoja niruke. Unataka story, interesting story. Hii miji pia ni interesting story ambayo ukiipata itakusaidia. Sasa nataka tuangalie huo utoshelevu wa Yesu Kristo kama mji wa makimbilio uko namna gani. Nataka tuangalie hii miji sasa. Halo? Tuangalie maana. Nataka tuhitaji miji. Mji wa kwanza unaitwa Kadesh. Mji wa kwanza wa makimbilio unaitwa Kadesh. Sasa maana ya Kadesh, maana yake ni holiness. Holiness kwa Kiswahili ni nini? Utakatifu. Sawa sawa. Kwa tunaona kwamba huu mji wa Kadesh ni mji wa utakatifu unaitwa takatifu. Maana yake unaposoma kwenye Waebrania 7:26 inamtaja kwamba Yesu ni kuhani wa Agano Jipya ambaye ni mtakatifu. Unaposoma Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15 inasema iweni watakatifu kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu. Tuko sawa sawa? Kwa tunakimbilia kwa Yesu kwa sababu yeye ni kuhani mkuu aliye mtakatifu. Tuko sawa sawa? Ni kuhani mkuu aliye mtakatifu. Ina maana kazi ya kuhani mkuu ilikuwa ni kupeleka madhambi, ni kuomba msamaha kwa Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Yesu ndiye anatuombea sisi msamaha. Yesu ndiye anakwenda mbele za Bwana kwa ajili yetu sisi. Anaitwa kuhani mkuu aliye mtakatifu. Ni mtakatifu kwa sababu Yesu Kristo yeye ni mtakatifu, hana dhambi. Tuko sawa sawa? Yesu Kristo yeye ni Kadesh. Maana yake yeye ni mtakatifu, ni Kadesh. Kama ilivyo mji wa Kadesh, yeye ni utakatifu. Yeye sifa yake ni utakatifu. Ukienda kwa Yesu unakuwa mtakatifu. Ulitoka huku nje ukiwa na dhambi, ukaingia kwa Yesu unakuwa mtakatifu. Biblia inasema tumeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Kuingia ndani ya Yesu Kristo tunakuwa watakatifu. Tunaitwa watakatifu kwa sababu sisi tuko ndani ya nini? Ya Yesu. Ukitaka kuwa mtakatifu, kimbilia kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, ukitaka utakatifu kimbilia kwa Yesu. Huu ndio mji wa kwanza unaitwa Kadesh. Mji wa pili, kasome tena, very interesting, na utapenda. Mji wa pili unaitwa Shekem. Shekem. Maana neno Shekem maana yake strength. Kwa Kiswahili ni nini? Nguvu. Sawa sawa. Kwa Kiswahili ni nguvu. Unaposoma Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6, Isaya anatabiri habari za Yesu Kristo. Anasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo unapokimbilia kwa Yesu, maana yake Yesu ndiyo nguvu yetu. Yesu ndiyo nguvu yetu. Unapokimbilia kwa Yesu unapata nguvu. Isaya anasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya, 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 haleluya. Wamngojao Bwana, maanake wanaomkimbilia Bwana wanapata nguvu mpya. Hata kama walikuwa wamechoka, unapata nguvu mpya. Hata kama magonjwa yamekusumbua, unapata nguvu mpya. Hata kama ulimwengu umekupiga, unapata nguvu mpya. Hata kama kiuchumi umepigika, unapata nguvu mpya ndani ya Yesu. Yesu ndiyo nguvu yetu. Yesu ndiyo nguvu ya uzima wetu. Yesu ndiyo nguvu ya maisha yetu. Yesu ndiyo kila kitu kwetu. Kimbilia kwa Yesu ili upate nguvu mpya. Mwambie jirani yako, kimbilia kwa Yesu. Ukikaa nje ya Yesu, wewe ni dhaifu. Yaani ukinitoa mimi ukaniweka pale nje, ni mtu dhaifu. Wapendwa, hata kuongea huwa siwezi. Hata kuongea hivi ninapoongea, mimi nimeanza kuongea nikiwa humu madhabahuni. Kabla sijaokoka huko nyuma, nilikuwa watu wakisema mimi siwezi hata kuongea. Kwanza nilikuwa na kigugumizi ambacho hakuna mtu hapa anaweza kuwa nacho. Nikianza wewe, yaani kigugumizi kile chenyewe kabisa. Ah, baba. Sasa ndani ya Yesu nimepata nguvu mpya. Ndani ya Yesu naweza kuhubiri. Ndani ya Yesu naweza kufundisha. Ndani ya Yesu napata nguvu mpya. Oh, kimbilia kwa Yesu. Ninawaonea huruma mlio nje ya Yesu, mnaikosa nguvu, nguvu ya maombi. Ukiwa ndani ya Yesu unapata nguvu ya maombi. Unaweza kuomba ukiwa ndani ya Yesu. Ukiwa nje ya Yesu huwezi kuomba. Ukiwa ndani ya Yesu unapata nguvu ya kusoma neno la Mungu. Ukiwa nje ya Yesu hayo yote huyawezi. Ukiwa ndani ya Yesu unaweza nguvu ya kupambana ukashinda vita dhidi ya shetani. Ukiwa nje huwezi. Mwambie jirani yako, Yesu nguvu yako. Mwambie tena, Yesu nguvu yako. Haya, mji wa ngapi? Watatu. Mji wa tatu unaitwa Hebron. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, hebu tamke. Mwambie Hebron. Mwambie Hebron. Hebron maana yake ni fellowship. Maana ya jina Hebron maana yake ni fellowship. Nenda kafuatilie na wewe. Mimi nimefanya utafiti mwenyewe. Hebron maana yake ni fellowship. Fellowship maana yake ushirika. Maana yake ni ushirika. Watu walitakiwa wakimbilie kwenye miji ya makimbilio ili wakapate ushirika. Kwa nini? Akiwa nje ya mji wa makimbilio atakuwa peke yake. Kwa hiyo mlipizaji atammaliza akiwa peke yake. Kwa hiyo ilibidi upatikane mji unaitwa Hebroni, kwa maana ni mji ambao unakuwa na ushirika. Ushirika, unapata ushirika. Unaposoma Mathayo 1 ule mstari wa 23, Mathayo 1:23 inasemaje? Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli. Maana yake yaani Mungu pamoja nasi. Maana yake kwamba kumbe Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu. Tuko sawa sawa? Maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Ndio maana ukimpokea Yesu anaingia ndani yako, unakuwa na ushirika na Yesu, unakuwa na ushirika na Yesu, anakula ndani yako. Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anaandika hayo, anaandika hayo. Akishaingia ndani yako atatembea pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe, ataishi pamoja na wewe. Maana yake unapata joto la ushirika pamoja na Mungu anaitwa Imanueli, ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu pamoja na wanadamu. Oh, ushirika. Tunahitaji ushirika na Mungu. Kupitia kwenye ushirika na Mungu tunatiwa nguvu ya ajabu. Kupitia kwenye ushirika na Mungu, hata katika tunapopita Kwenye mji wa makimbilio sasa, ukafanya ushirika na Mungu. Haleluya. Dakika zangu zinanikatikia, sijui niishie hapa hapa. Haya, namba 4, jina la mji wa namba 4 unaitwa Bezeri. Unaitwa Bezeri. Bezeri, B E Z E R I, Bezeri. Maana ya Bezeri maana yake ni safety. Safety Kiswahili nini? Usalama. Iko sawa sawa? Bezeri. Safety, usalama. Maana kwamba kumbe watu watakiwa waende kwenye mji wa makimbilio kwa ajili ya nini? Usalama wao. Sawa sawa? Kwa ajili ya usalama wao. Haleluya. Unaposoma Mithali 18:10 unasema jina la Bwana, nimesema pale mwanzoni, ni ngome nini? Imara. Wenye haki hukimbilia wakawa nini? Salama. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake Yesu ni ngome imara kwa wanaomkimbilia. Maana yake ni kwamba ukijificha katika ngome hiyo, ukajificha kwa Yesu, wewe unakuwa ni salama. Nguvu za giza zinapokutafuta kukumaliza, unakuwa salama. Adui anapokuwinda kukumaliza, unakuwa salama. Oh, usalama uko kwa Yesu. Bila Yesu hakuna usalama. Tuko salama kwa sababu tuko kwa Yesu. Tunaringa tulivyo kwa sababu tuko kwa Yesu. Tunakuwa hivi tulivyo kwa sababu tuko kwa Yesu. Ukishakuwa ndani ya Yesu, upo salama. Mshike mkono jirani, mwambie upo salama. Mwambie tena upo salama. Mwambie tena upo salama. Haleluya. Twende kwenye namba 5. Sisemi mengi kwa haraka haraka ili nimalizie kutaja. Mji wa 5 unaitwa Ramothi. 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 R A M O T H I. Nafikiri umetokea hapo baoni. Ramoth. Maana neno Ramoth maana yake ni uplifting. Tafsiri ya neno Ramoth maana yake ni uplifting. Uplifting maana yake kuinuliwa. Haleluya. Maana yake nini? Kuinuliwa. Kuinuliwa. Unaposoma Yohana sura ya 3:14, Yesu anaeleza. Ukasoma 12:32 anaeleza. Ukasoma Hesabu 21:8 mpaka 9 inaeleza hiki ambacho Yesu anakieleza kwenye Yohana. Amina. Yesu anasemaje? Yohana 3:14 anasema hivi, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameinuliwa kwa ajili yetu sisi. Sasa tafsiri ya kuinuliwa hapa ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ya kuinuliwa, Yesu ameinuliwa ili ateswe pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tuko sawa sawa? Lakini tafsiri ya pili kwetu sisi, unapokimbilia kwa Bwana, unapokimbilia kwa Yesu, ni sehemu ya wewe kuinuliwa. Ukitaka kuinuliwa katika maisha yako, kimbilia kwa Yesu. Haleluya wapendwa. Ukitaka kuinuliwa kiuchumi, kimbilia kwa Yesu. Ukitaka kuinuliwa kwenye biashara yako, kimbilia kwa Yesu. Ukitaka uinuliwe hata watu washangae, kimbilia kwa Yesu. Unajua huwa namtukuza Mungu sana mimi. Hivi nilikuwa nikitafakari, hivi mimi bila huyu Yesu, hivi ningeinuliwa nikafika na kutembea huko Marekani na Ulaya, ningekuwa nafika huko? Bila Yesu. Yesu anatuinua. Leo naitwa Dr. Kitine. Bila Yesu nisingefika hapa. Ukishampata Yesu utainuliwa. Ukishakuwa na Yesu utainuliwa katika kazi yako. Vyeo vitakuja vyenyewe katika ofisi yako. Kwenye biashara yako utainuliwa. Kwenye kazi yako utainuliwa. Kwenye maisha yako utainuliwa. Hata watu wanaokucheka leo, kesho watashangaa vile ambavyo utakavyokuwa wa tofauti. Oh, unahitaji kukimbilia kwa Yesu. Ukikimbilia kwa Yesu, hapo ndipo ambapo utainuliwa. Utakuwa uplifted. Maana yake utainuliwa. Utainuliwa katika kazi yako, utainuliwa katika maisha yako, utainuliwa katika yote unayotenda.
Ni mji wa makimbilio. Bila Yesu huwezi kuinuliwa. Haleluya. Twende mji wa ngapi? Wa mwisho sasa, wa sita. Mji wa mwisho sita unaitwa Golan. Mji unaitwa Golan, Golan. Golan. G O R G O L A N I, Golan. Maana Golan ni happiness. Tafsiri ya Golan ni happiness. Sasa happiness maana yake nini? Furaha. Sawa sawa. Maana yake ni furaha. Maana kwamba kumbe watu wanaokimbilia kwenye ule mji wa makimbilio, huzuni zao zitageuka kuwa nini? Furaha. Sawa sawa. Maana yake nini? Kwamba kumbe Yesu ni furaha yetu. Yesu ni furaha yetu. Mwandishi Paulo kwenye Wafilipi sura ya 4 anasema furahini katika Bwana. Tena anasema nini? Furahini. Sawa sawa. Tutawezaje kufurahi? Yesu anasema kwenye Yohana 15:11,